Tunakumbuka hivi karibuni baada ya kurejea nchini, aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Bwana Godbless Lema alipokelewa kwa mbwembwe na Watanzania katika maeneo mbalimbali. Lakini moja ya vitu ambavyo alivizungumza na kuvuta hisia kubwa sana ilikuwa ni pamoja na kuzungumza na madereva bodaboda. Lakini katika spichi zake alizungumza kazi ya bodaboda pamoja na mama ntilie ambayo ikapokelewa vibaya kwa wananchi bodaboda wenyewe, lakini pamoja na vyama vingine vya kisiasa. ACT Wazalendo katika mkoa wa Singida wao wakaamua kuja na tamko la pamoja ambalo linazungumzia kulaani kitendo ambacho aliweza kukitoa ama yale maneno ambayo aliweza kuyazungumza mbunge huyo Godbless Lema. Namwalika Kelvin Josephu yeye atujuze, ndiye katibu wa chama cha ACT Wazalendo katika mkoa wa Singida, naye ndiye aliyetoa tamko la chama la kulaani kauli hiyo, lakini vile vile mwenyekiti na yeye akazungumza kuhusu uhai wa chama. Hii ni Mwesi TV, hebu tumsikilize katibu.
Tumekaa tumetafakari kwa kina. Katika kutafakari kwetu tumetoa tamko linalo kumtaka ndugu yetu mwenyekiti wa kanda kaskazini wa chama cha Chadema ndugu Godbless Lema. Chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Singida kinaungana na wamiliki na waendesha bodaboda nchini kote kukemea kauli ya mwenyekiti wa Chadema kanda ya kaskazini Mheshimiwa Godbless Lema juu ya kauli yake ya tarehe 1 mwezi wa 3 2023 akiwa kwenye mkutano wa chama chake mjini Arusha baada ya kupokelewa kutoka ughaibuni Canada kwamba na nukuu, bodaboda na mamalishe ni kazi ya laana. Lema ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema na ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya kaskazini. Ni dhahiri kuwa anajua jitihada zote zilizofanywa na serikali hii kuleta suluhu katika masuala ya siasa na pia katika kusaidia wajasiriamali. Hakupaswa kuzungumza mambo ya uongo yasiyo sahihi. Sekta ya usafirishaji inajumuisha usafiri wa anga, treni, gari, pikipiki, bodaboda na meli. Kati ya hizo, bodaboda ndiyo sekta iliyoajiri vijana wengi na ndiyo inayotoa huduma wakati wote kwa wananchi na vipato mbalimbali, hususa wale wa kipato cha chini. Bodaboda inatoa ajira kubwa kwa vijana wasomi na walio na elimu ndogo. Bodaboda inalisha familia, bodaboda inalipa ada, bodaboda inalipa kodi ndogo ndogo za serikali za mitaa. Lema alipokelewa na bodaboda zinazokaribia 1000 kutoka airport Kia zikamsindikiza hadi Arusha mjini. Vipi leo hiyo kazi iwe laana? Akizungumza kuhusu mfumuko wa bei, anasahau kwamba hilo ni swala la kidunia. Hata nchi zilizoendelea nazo zimekumbwa na mfumuko wa bei. Juzi huko Kenya kuna msanii Eric Omondi na wenzake waliandamana wakishinikiza serikali kushughulikia mfumuko wa bei. Lema anajisahaulisha kuwa wakati anakimbia nchi, chama chake Chadema hakikuwa na maridhiano na CCM, lakini amerudi amekuta tayari kuna maridhiano yaliyosimamiwa na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Zitto Zuberi Kabwe juu ya kuimarisha demokrasia nchini chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na hilo limewezekana kwa asilimia 75 kukiwa na michakato mingine inayoendelea hususan katika katiba mpya na tume huru ya uchaguzi chini ya kiongozi mzalendo ndugu Zitto Zuberi Kabwe. Hatimaye leo tunaona matunda ya chama chake cha Chadema kimemtambua na kumwalika Mheshimiwa Dr. Rais Samia Suluhu Hassan katika Baraza la Wanawake BAWACHA kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Rais ameruhusu mikutano ya kisiasa na akaomba sana wapinzani wafanye siasa za kistaarabu. Kwa lugha aliyotumia kwamba bodaboda na mamalishe ni kazi ya laana, Lema anatakiwa aombe radhi waendesha bodaboda na mamalishe na awaombe radhi wa Tanzania, akiombe radhi chama chake, kwani amewakosea wote. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kijitenganishe na kauli ya mwanachama wao ndugu Godbless Lema, mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, juu ya lugha zake zisizokuwa na maudhui mema kwa makundi ya wajasiriamali hususa bodaboda na mamalishe. Na tunamkumbusha kiongozi mwenzetu arejee katika maandiko matakatifu katika Biblia kitabu cha Zakaria 4 mstari wa 10 Maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huko na huko duniani mote.
Chama kinaenda vizuri, viongozi wao ni mahiri. Halafu chama tunapokea wanachama kila siku. Chama sasa tuna umri wa miaka 8, lakini kimepanda, tunategemea 2025 kiwe chama chukua dola au chama mbadala, chama kikuu cha upinzani. Halafu viti vya jiji na serikali za mitaa tunategemea kuchukua viti vingi Tanzania bara, tofauti na wakati ule ulikuwa CUF. Alifanya kazi kubwa ACT na ACT imeshapanda kutokana na kiongozi wetu msemaji mkuu wa ACT Wazalendo ndugu Zitto Zuberi Kabwe. Kulingana na hekima yake aliweza kukusanya watu wa rika zote, hakubagua, na vile vile kukijenga chama, na tunategemea kufanya mikutano kila mkoa. Na chama cha ACT Wazalendo hakitaki matusi, na ndiyo maana alilala na rais wetu sambamba kwa kazi yake aliyofanya na kumuomba mpaka sasa hivi mikutano ya hadhara imeachiwa. Na naamini kwanza yeye alikuwa ni mwenyekiti wa TCD, alifanya kazi kubwa, na tunamwombea Mungu aendelee kufanya kazi na viongozi wake pia. Tunajitahidi kwanza kutembea kata hadi kata kutengeneza chama. Tunataka tutakapofanya mkutano wa hadhara katika mkoa wetu watu watajitokeza wengi. Sisi hatutaki kutoa magari kuchukua wananchi kutoka kwenye sehemu zingine Iramba wapi kuja kusikiliza mkutano. Tunataka watoke hapa hapa mkoani Singida.